Karibuni sana, welcome to the year 2013. Thank God we finally made it. Watu wamejibamba holiday, Christmas, jana, Happy New Year. And as you can see me bado niko in the holiday moods. And niko hapa Nairobi, watu wa Kakamega, that is KICC, that is Times Tower. Make a date with us. Anyway, karibu to the Crazy Comedy Show. The lined up show for you tonight is crazy. And today we are doing the part 2 of the best of the best in the year 2012. Last year, all the material you liked, and we are doing the best of Fred Omondi, the best of MC Terence, the best of Marlboro. Stay tuned in the Crazy Comedy. I'll be your host, Fred Omondi.
Something I like about our syllabus, the 844. Kuna English.
Wali change syllabus.
Hawaja change, but my youth tunaharibu syllabus. There's something called question tag.
8.
You can't question tag in Swahili.
Oh.
You see, in English, something like Mary is sick. The question tag is, isn't she?
Isn't she?
Turudi kwa Kiswahili. Maria ni mgonjwa. Question tag inakuwa ugonjwa nayo. Ama John is dead.
Ile
Is he?
weka Kiswahili.
Kiswahili. Jona amekufa. Wacha.
I always say kama unataka kufanya harusi, make sure umeinvest, sababu kuna watu wanaletaga announcement za aibu sana kwa harusi. Unakuta una MC vizuri, lakini kuna watu wanaleta announcement za aibu.
Wanafanya harusi na kosa la John, of course, Janet wedded John.
Hebu MC.
Karibuni sana. We'll be having the reception. I will be having Kidum band.
Excuse me bwana MC. Tafadhali watu ambao wanagawa nyama mgawe vizuri. Hizi maharagwe tutapeleka wapi? Endelea bwana MC, endelea bwana MC.
All right, thank you. So today is all about celebrations. John and Janet, it's your
Pole kukusumbua bwana MC. Ya mwisho. Tafadhali hizi sahani tulikuwa tumekoboa mpaka saa 7, sasa ni saa 9. Tunakosea wenyewe, watu wa kule haraka. Endelea, endelea bwana MC.
and of course the bride and the groom will be coming in any time. And so
Sorry, sorry, sorry. Watu ambao wako kwa ile hema muende kwa ile wenye hema wamekujia.
the reason why Kenyan music is because we are not romantic.
We
Have you ever seen someone like Matonya sing? Anaimba na Violet way.
uchungu ya mapenzi.
Yani mpaka dem ana fall in love. Oh my gosh. Okay, DJ, do you have any song from Tanzania? Any song from Tanzania?
Hata kama national anthem.
Sikia ngoma kaa hiyo. No, sikia ngoma kaa hiyo. Just listen to the words. Sikia. Aha, sikiza words. Kama safari ya
Bali ya mapenzi, lakini sio kwa kipindi kile.
shikilia, shikilia, shikilia. Hiyo ni Tanzania.
Wow.
So nice. Yani una feel too, you're already moving. Let's go to Uganda. Any song from Uganda? Any. DJ, shikilia, shikilia. Is that not romantic?
Kata.
Hebu tuende malika Burundi. Lakini hebu let us see the most romantic song in Kenya. Ati ngoja kwanza, ati mwanaume ameitwa kwa stage aimbe the most romantic, and even how they perform.
Yeah. Yeah.
Trust you me, this was rated the most romantic song in Kenya. Hata venye wana perform. DJ, any Kenyan song?
Selector, mix.
Yoyote. Natafuta msichana hata ni exciter. Kama yule msichana amevaa mini tight. Sikia hii, sikia hii. I was looking at you because you are looking at me. Who can't you see that this is chemistry? DJ, toa hizo vitu. Is there anything romantic there?
Tidwe.
Ushaenda church ya Central Province.
Mara mingi hata nilikuwa
Unasikia asa ile pastor anataka kupreach. Anasema nawashukuru sana kwa kukuja.
kwa kukuja.
Kabla nianze kuhubiri, ningependelea kwamba tuachilie watoto waende wacheze. Kama mko na vitu mnataka wafanye kama kuuza jugu, kwenda kushuga duka,
Kuhesabu macoin.
mwachilie waende wacheze. Alafu enda mali kama Nyanza Province.
Nyanza.
Yani viatu kwanza yenye pastor amevaa, anakuja kama ametaki anasema, "Excuse me.
Brethren.
Please, before we start the sermon, let the children go and play. If you have playing tools like iPhone 4, BlackBerry, iPad, Galaxy, tablet, give your children.
Galaxy,
Let them
Let them go and play.
play. I mean, it's okay. Tuende Western.
We. Tukaripishe Pastor Wafula ako na announcement hii.
Obukhandi bwere basikubanja honaho msirineho twa kabla ya mahubiri tuache watoto waende wacheze. Kama mko na vitu vya kucheza kama miwa, mapera, avocado, paipai.
Patieni watoto freedom ya kucheza.
I have a friend called Otieno. Safaricom waliintroduce kitu inaitwa Skiza Tune ya. Ukipigia mtu simu unasikia ngoma kabla shike, si you know? Kitambo was just like t t, no, siku hizi you enjoy. You know, I called my friend called Dr. Otieno. Nikapigia Dr. Otieno.
Chop my money, chop my money, chop my money, 'cause I don't care. Chop my money, chop my money.
Hiyo ni chop my money. Nikapigilia Njoroge.
Tunaziuza 50. Tumezifungwa tu saizi.
Nikapigia Wafula. Shikilia. Alafu nikapigia rafiki yangu kutoka the dry sides huko Ukambani anaitwa Mutinda.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima, kunywa.
Alafu unajua watu wa Mombasa, imagine mimi nikampigia Abdalla wa Mombasa saa 6 za mchana, saa 6 za mchana. Hii ndio ni tune.
Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up, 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 up. Don't wake me up.
Alafu nikampigia Ole Kwany kutoka Turkana. Mwajua Turkana wali find oil. Siku hizi wanasikiza tune, nikapigia Ole Kwany.
Walitudharau. Aha, aha, aha. Who's laughing now? Exponential potential.
Hawkers wa Nairobi, sitashtuka nikikutana nao hata mbinguni. Hao watu wanakaa agents. Wanakaa agents. Siku moja hata nikikufa, nitakutana na hawker ananiambia mbinguni, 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 mbinguni. Mbinguni, mbinguni, heaven, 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 heaven express, heaven express, heaven express. Oh, hutaki. Motoni, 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 pap, motoni, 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 motoni. Motoni, motoni. Unajua DJ kwanza mahali kama Kisumu, DJ unaweza dhania ma DJ wote wanatoka Jamaica. Unaingia kwa club unasikia DJ, mina wana tin, mina blunder man, mina bomba club, mina bush with them, mina wagwan rasta. Nilienda Kisumu siku moja, stima ilifanya nikajua tribe ya DJ. Nimeingia kwa club, mina wana tin, mina bomba club rasta, mina bonda, mina bash up the place. Stima ikapotea. Odhiambo bwana, ngoma timu rabi kama mko moko stima, ngoma timi. Ichieni bwana. Mok generator, mok generator. How many go to clubs here? Maybe once in a while umesema let me go and try this club, let me see what happens. Bouncers vichwa zao ni ngumu sana. Bouncer wanaingia kwa sababu we buda. Pitia hii side, ni nini wewe? Ni nini wapitia hii side? Lakini kuna siku nilikuwa kwa line nikapata bouncer. Wacha niwaambie kitu moja. Risasi ilifanya sauti ya bouncer ilichange. Bouncer amesimama hapo hivyo akaona chali fulani na kajacket tu. We boy, pitia huku. Pitia huku nini wewe? Huo chali akasema, ah wewe tulia ni nini? Akamwambia, akampiga kibare. Huo chali alimuonesha gun, sauti ya bouncer ilichange. Hakuna noma. Ah, buda. Pitia hii side, wewe ingia VIP, ingia VIP. Ingia VIP bana.
Ulikuwa una imagine tukitangaza ball na Kimeru.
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 Sasa refari ameweka mpira katikati ya uwanja.
Refari ameweka mpira chini.
Amepiga filimbi.
Anapiga filimbi mbele kabisa, tunaendelea mbele.
Ameshika filimbi ni kama kangeta bwana.
Rooney anakata moja.
Anakata wa pili.
Anakata watatu.
Anakata mpaka refari.
Anakata mpaka refari.
Amekata mpaka goalkeeper.
Wameenda anakata, anafunga mbao, anakata mpaka neti.
Amekata mpaka neti. Boli imeingia ndani. Let me tell you, unajua ukisikiza boli ikikomentatio in Central, ukisikia Kameme hivi ama Boli inakuwaga 90 minutes, lakini let me tell you wanatangazaga 15 minutes, 75 minutes inakuwaga business advertisement.
Ball ni 90 minutes. Business. Haya basi mpenzi msikilizaji, mpira inaanza pale katikati.
Imeanza katikati.
Wanasoka ni vijana wa Manchester United, sikudaganyi. Angalia vile wanakwenda.
Rooney.
Rooney na mpira.
Rooney.
Rooney anakata mbele kabisa, anatabariza, anamtafuta nani? Nani anasoga? Nani?
Goja kidogo.
Nimegoja.
Andũ a Kabete nĩ mũgũtangathĩrwo harambee ya Njũgũna next week.
Haya, mpira inaendelea mbele. Wanasoga, wanasoga Rooney, wanasoga.
Wanasoga.
Thaa ici ni thaa 8 ĩno nĩ Kameme FM kwa na Equity Bank, Equity Caring Friendly Partner.
FM Equity Bank.
Wanaendelea mbele, wanasoga, wanakata moja,
Wanaenda. Wanasoga. Go!
anafunga bao courtesy of M-Pesa.
Bao courtesy of M-Pesa.
We Central Business defined.
Central. We
Juzi kuna mtoi fulani alikuwa anatumwa Nairobi kwa ankoli yake, anko yake, baba yake akamwambia, sasa Litochi, fanya hivi na kutumako kwa anko yako Wafula, lakini kwa sababu sina pesa ya sisi wote tupande pasi, ndakuweka kwa pasi, lakini ndio ujue mahali unaenda, wacha nikuchoreako direction. Akamwambia utapanda pasi, si umepanda? Haya, ukipanda pasi utashuka Nairobi, si umeshuka? Haya, ukishuka hapo unatafuta matatu ya namba 46, si umepata? Haya, ukifika hapo unapita hivi straight unapata M-Pesa, si umeiona? Ango yako na hizi third floor. Akamwambia sasa chukua kaka kuku uendako nako Nairobi upatie anko yako nani Wafula. Jamaa akachukua kuku akaingia kwa matri, amekama amekama amekama, kufika Nairobi ameshuka kwa stage. Kwa bahati mbaya ile kuku ikatoka ikakimbia. Ule chali akaguza conductor hivi akamwambia pause, hebu angalia yako kaka kuku kanaendako wapi na mimi ndo niko na directions eh?
Juzi nikiwa mtaani Eastlands, unajua mimi ni mtu wa Eastlando, nili notice something about Eastlands. First things first, mademo Eastlando kama wote wago wamesimama hivi juu ya kubeba watoi. Unajua mademo Eastlando ni wa rude by the way. Mpaka kuna beste yangu mama yake alienda kumtembelea, sasa akapata ule daughter in law, mama yake ameenda kumtembelea, sasa uchali akaenda job. Huyu daughter, huyu wife yake akabaki na mother in law. Mother in law akaangalia watoto hivi, akamuuliza, ai, na mbona watoto wafanani na kijana yangu? We madhe waacha, kwani tumbo yangu ni photocopy?
Hiyo tu ni kionjo kionjo. We are giving you the best of the best of artists in 2012. After the break, we'll be having people like the best of MC Terence, the best of Gino Moja, and others. Stay tuned, we'll be right back. Welcome back again to those guys who are not in. OMG, you don't know chenye mmemiss. We are doing the best of artists, the best of comedy, the year 2012, last year. Karibu to 2013. Welcome back again to the show. Like I told you, we are still having a crazy lineup for you. In this segment, we are having the best of MC Terence, the best of Gino Moja in the year 2012. Stay tuned. Na tujibambe.
You know my landlord atuongeleshanangi kuanzia tarehe 1 mpaka 20.
Aya.
Lakini wacha ifike 25. Salamu, habari Terence, umeamka vizuri? Ikifika 30 bado unakumbuka tuko pamoja.
Lakini shida ni Kama umeishi na landlord kwa the same building.
Hey, na yeye ndiye ako na kifunguo ya bathroom.
Hey, boss.
Choo utaenda mara ngapi na unaona maji imepanda? Wewe unajua hujaipata hizo ploti ziko na stress. Unaingia kwanza unapewa ile landlord tenant agreement form. Conditions ziko hapo.
Wacha.
Jitolee kifunguo yako ya bafu na ya choo. Tusisumbuane. Maji itafunguliwa saa 7 na sasa uko job. Saa 12 inafunga. Geti ikifungwa, lala nje, tunafunga saa 4 na umelipa nyumba. I used to go to church na one hawker wapo kwetu na alikuwa anauzanga koti. Koti 100 ya tai 50, koti 100 tai 50. Tulienda kesha. Do you know one point in kesha mnachokaga macho mnalala na unajikuta bado unaomba. Huyu jamaa alikuwa naomba. Tunashukuru sana kwa hii siku, akasahau akalala. Tunashukuru sana kwa mvua, koti 100 tai 50, koti 100 tai 50, akasahau. But let me tell you, kazi ya uhawker ni ngumu. For you to become a hawker, nilienda interview ya hawker. Walikuwa wanasema you have to mention 10 items at a go. Unaweza mention, but I qualified. Nilienda pale na nikatoboa 10 items at a go. Sweet biscuits, particle, diameter ya kuguni, patipati, tochi na maji ya panga, dadhani.
Ladies and gentlemen.
I went to River Road, I wanted to buy this book called Peeling Back the Mask.
Oh.
Nikakutana na hawker akaniambia, brother, unatafuta kitabu ya Miguna Miguna? Gani? Peeling Back the Mask. Hii kitabu iko 500 pages and above. Utamaliza kusoma lini? Si ukuje nikuuzie short story imeandikwa na mtoto wake inaitwa Stop Daddy Stop. But you know, I realize in Kenya or in Nairobi hakuna kitu hawezi nunua na hakuna kitu hawkers wetu hawezi tuuzia. Kila kitu wanaweza uza. The next thing I'm expecting from our hawkers ni feeling. Watakuwa wanauza feeling. When I talk of feeling, I mean happiness, sadness and the rest. Unapita kwa street unasikia hawker anakwambia, huzuni 100, huzuni 100. Huzuni ya kutorokwa na bibi tunauza 300. Huzuni ya kufugia nyumba tunauza 700, lakini tutakufanyia 500, hiyo ingine utalipa kama mortgage. Unapita hapo anakwambia, hey, madam, na inakaa uko na huzuni, sununue hii happiness na 150.
Kama unataka mfanyikazi wa nyumbani, enda huko kwetu Machakos. They are the best because wakifanya kazi kwa nyumba, they are very honest, they don't steal and they are very entertaining because wanafanyaga kazi wakiimba. Akiosha vyombo wanaimba, but ile kitu wanaimba ina make sense kwa sababu wanaimba vile mnaishi naye kwa hiyo nyumba. Now I want you to imagine a scenario, wageni wako wanaingia kwa nyumba, mfanyikazi wako wa Ukambani anafanya kazi akiimba. Mbozi wangu ni matope, bibi yake mwanyaji azi. You know, the other day I met with a lady. Just imagine, I met with a lady, Tao. And this lady was like, Chipukizi, I know you. You work with Eric Omondi. I've seen you. Eric Omondi is funny. You're trying. Nikaenda kwa Eriko. Nikauliza Eriko, what is this? Napiga show na wewe, mafans wanaanza ku compliment. Eriko na yeye karibu. Hata nikwambie kitu moja, tip, tip, tip. Hata. I have a message to the government. If you want our students to pass, what you should do, just change the name of the schools and school motto, because you can tell the way a school will perform in our country by simply looking at its name and school motto. For example, a good school like Alliance High School, school motto, strong to serve. Starehe Boys Center, school motto, na tulenge juu. Now, if you take your child to the kind of school I went to, Ukambani Dry Spring Academy, the school motto explains the problem within that community. Education is knowledge, but water is life. How can you pass? And you see, back to music, you see, when we sing, sisi hatutoagi ati album. No, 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 no. We don't do albums. We produce something we call volumes.
Katiboi volume 1, volume. The reason why we do volume is because our storyline changes with time. In volume 1, jamaa anaweza imba juu ya mpenzi wangu Cherono nakupenda sana. Mpenzi wangu Cherono nakupenda sana we. Mpenzi wangu Cherono nakupenda. By the time at volume 2 walikosana na Cherono. So story ili change. Mpenzi wangu Cherono nilikupenda sana we. Anaweza toa mpaka volume 3. Sasa volume 3 anataka kurudiana na Cherono. Alichange mpaka tone. Penzi Cherono, najua nilikutupa lakini ni uchochezi wa mabeste.
Unajua, my dad, the first time my dad bought an iPad, he was so used to reading newspapers na magazines. Alinunua iPad, so alikuwa kwa internet, akataka kuswitch to the next page, akafanya hivi. Unajua Nigeria, they are very interesting, eh? Ile saa ile anataka kwanza movie zao. Saa ile unacheki hiyo soundtrack. Hebu nicheze ile soundtrack hiyo. Wachana na hiyo ya juu, hii anakam kufanya kitu mbaya, anakuja kuweka poison ya uwe brother yake.
Oh. Tidin, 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 tididididin.
Alafu iko na ile chi tu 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 chi.
Oh, sawa. Sasa ni wewe utafanya ama ni mimi nitafanya?
Sawa, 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 sawa.
Sawa. Ti tidididin, tidin, tidin, ti tidididin, ti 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 tidin, tidin.
Alafu anajificha na hakuna mali ya kujificha.
Ti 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 ti. Tonywa, tonywa
Anatoa hiyo poison. Anaimwaga.
kwa chakula.
I want him to die. He will die. Anaikoroga. I'm telling you he's going to die. Let me test if it has touched.
What makes people know where you come from is not that you grow up na unaambiwa unajua wewe kwenu ni, you don't know. It's what you see on TV and what you unajua TV they announce one house imeungua Karen. Watasema mali ya mamilioni imechomeka, imeteketea. Uko nini Kibera 100 houses imeungua, mali ya maelfu imechomeka. Na unajua guys from that place they don't want to be sent by their parents, si ndio? Unapata Omosh kuja hapa. They don't want to go. This is what they say. Nipitie mlango ya nyuma ama ya mbele. Kuja na mbele, Omosh come. Shika yenda ninunulie soda. Coke ama Fanta ama Black Currant. Coke. Baridi ama moto. Wewe na hii yote nilete baridi. Kubwa ama ndogo? Anaambiwa ndogo. Ya plastic ama ya chupa? Anaambiwa ya chupa. Wewe unanisumbua. Wachana na soda, enda niletee maji. Dasani ama kwencha? Anaambiwa Dasani. Kubwa ama ndogo? Finally, akitaka kwenda anamwambia 1 liter ama ile ndogo. Toka toka, ndakuua, ndakuchapa wewe na kifagio. Ile ya miti ama ingine. Then finally akaambiwa toka. He goes and is like, sasa hutaki maji tena. Thank you guys, I love you.
Thank you so much. Asanteni sana. That's all we had for today. Till next week, it has been a lovely night. We call it the Crazy Comedy Show. Go to our Facebook fan page. Just go to KTN Crazy Comedy. Like our page.
Give us your live comments. Asanteni sana. I've been your host, Sir Fred Omondi. Have a good night and a blessed 2013. Tuonane next Wednesday.
Mama kanyaga, baba kanyaga. Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya sauti ya sasa ni saa yetu, sasa ni saa yetu, vijana tuamke, vijana tuamke, ukabila kanyaga, utengano kanyaga.
Eriko.
Kama Juliani sasa wacha ni rhyme, nina freedom ya kupanda wheelbarrow, kubuy Subaru, mulika mwizi nayo, iPad nayo, nina do, tena sina do, mi ni Mkenya. I pledge my allegiance to peace, love and unity. Nakupenda upende usipende, nina raise flag na ninapiga saluti, nimeng'ara masuti, si lazima ukuwe blood brothers kama Freddy na Eriko. Unaweza kuwa hata siko na bado kuwe Misotieno, na bado kuwe Misotieno.
Twende.